Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika darasa letu hili fupi ambalo tumeliandaa ili kufahamisha wafanyabiashara na wengine ambao wana ndoto za kufanya biashara jinsi ya kuagiza bidhaa kutoka China, Dubai, Uturuki na USA, Marekani. Lakini pia tuna matarajio kwamba tutakapomaliza darasa hili utakuwa pia umefumbuka ama umepata baadhi ya tips muhimu kwa ajili ya kuagiza bidhaa kutoka katika sehemu nyingine za dunia ikiwemo katika nchi za Oman na India. Kwa kwanza kabisa tutamuelezea supplier. Ni nani supplier? Supplier, neno supplier katika lugha ya Kiswahili maana yake ni msambazaji. Ndio maana halisi ya neno supplier. Lakini supplier tunapozungumzia usambazaji wake, maana yake ni usambazaji wa bidhaa, kwa maana ana kazi tofauti huyu supplier. Ni mtu ambaye anaitoa bidhaa katika sehemu ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuja kumletea mteja. Tayari huyo ndio anaitwa supplier. Na hii ama kazi hii ya kutoa sehemu inapotengenezwa kuja kumletea mteja, iwapo supplier na mteja watakuwa katika sehemu zinazofanana ama wako katika nchi moja tayari, au mfano supplier amefuatwa na nani? Na customer tayari. Lakini maana kuu ama kazi kuu ya supplier maanake ni kwenda kutoa bidhaa kule zinapotengenezwa kwa ajili ya kuja kumletea mteja, kwa sababu muda mwingine unaweza kuja ukakuta baadhi ya viwanda uuzaji wao manake wanataka lazima mteja, mfano ukienda ukinunua, mfano umekwenda umenunua mikoba handbags, unataka uanze na pisi 10,000, manake uchukue mikoba 10,000. Sasa unakuta baadhi ya wateja mitaji yao ni midogo, lakini supplier huwa ana mtaji mkubwa wa kuweza kuchukua hiyo mikoba 10,000 baadaye akaiweka dukani, halafu customer ukenda ukanunua kwake yeye supplier. Kwa hiyo supplier ameitoa mikoba kiwandani, amekuja ameleta dukani, ambapo amekupa wewe fursa ya kwenda kuipata mikoba kutokana na ukubwa wa mtaji wako uliokuwa nao. Kwa hiyo huyo ndiyo supplier. Ni ipi kazi ya supplier? Hili ni swali jingine kama tulivyoelezea kule. Kwa hiyo supplier pia ana kazi. Actually, kazi ya kwanza ya supplier kama tulivyoelezea kule nyuma, supplier ana kazi ya kwenda kuichukua bidhaa kiwandani kuja kumletea mteja. Hiyo ni kazi ya kwanza ya supplier. Aende akaichukua bidhaa kiwandani ama sehemu ambayo inapatikana, baadaye aje amletee mteja. Tayari na kumletea mteja tulielezea kule, inawezekana supplier hana duka, kwa hiyo yeye anakwenda kuchukua kiwandani moja kwa moja anakuletea. Kama wewe una duka, customer anachukua kiwandani anakuletea dukani, baadaye mnakabidhiana malipo, kazi itakuwa imekwisha. Au anaweza akaichukua kiwandani bidhaa akaiweka katika duka lake, alafu wewe customer ukaenda dukani kwake kwa ajili ya kwenda kuchukua. Tayari kama tulivyoelezea kule nyuma kwamba inawezekana baadhi ya muda customer mtaji wake hauruhusu kwenda kuchukua pisi viwandani, kwa sababu viwandani huwezi kwenda ukanunua mikoba miwili mitatu, haiwezekani. Lazima uwe na mikoba mingi ambayo ununue kule kwa ajili ya kuja kuweka dukani ama kuuza katika sehemu nyingine yoyote ile, kama itakuwa sio dukani. Kwa hiyo kama itakuwa mtaji wako mdogo, huwa unakwenda kununua kwa huyu supplier. Kwa hiyo hii ni kazi ya mwanzo ya supplier. Pia itabidi tugusie kidogo kuhusiana na ada za supplier, kwa sababu supplier huwa pia tunamlipa kama tulivyosema kwamba atakapoitoa bidhaa kiwandani kuja kukuletea wewe, actually inabidi uwe unamlipa. Sasa supplier huwa tunamlipa katika fezi kuu mbili, ama tunampa ada za aina mbili, ndizo ada ambazo supplier anapewa. Tupo pamoja eh? Ada ya kwanza ni ile ambayo tunamlipa kama nauli. Samahani, sio kama nauli, tunamlipa kama ni bei ya bidhaa tunayoitaka, kwa sababu atakapokwenda kuchukua kiwandani akaileta katika duka ama akakuletea, atakuuzia kutokana na bei aliyoiweka. Mfano, customer ametoka amekwenda kwa supplier dukani, maanake supplier ameshachukua bidhaa kiwandani ameileta mpaka dukani ambapo amemwezesha customer kwenda ama mteja kwenda kununua bidhaa pale. Kwa hiyo kama itakuwa mkoba kule kiwandani kanunua kwa bei fulani, na huku atakuja ataiuza kwa bei nyingine ambayo ameshaingiza faida yake. Kwa hiyo ile inakuwa ni ada ya kwanza ya supplier. Kwa hiyo pale tunamlipa supplier kutokana na ile faida yake, maanake usumbufu wa kwenda kiwandani kwenda kununua kule mikoba, usafirishaji na kila kitu, pia nguvu ambayo ameitumia. Kwa hiyo huwa tunamlipa pale kama ni ada yake nambari moja ama ada yake ya kwanza kabisa. Kwa hiyo bei ambayo ameipanga supplier huwa inajumuisha mtaji wake na pia malipo ambayo anahitaji mwenyewe supplier alipwe. Ada nambari mbili inakuwa ni ile ada ambayo iwapo customer atamhitajia supplier kuchukua bidhaa ambayo ameilipia kuipeleka katika warehouse. Warehouse vinakuwa ni vituo ambavyo vinakusanya bidhaa za wateja ambao hawapo karibu na maduka ambayo amenunulia. Mfano, mteja ambaye ananunua bidhaa China lakini yeye yupo Tanzania. Kikawaida inakuwa unamlipa kule Mchina bidhaa yake. Ukishamlipa kama utakuwa huna mtu wa kuisafirisha, manake ile bidhaa yako kuipeleka kukuletea, ukataka papatikane watu hapo kati tunasema wa kuisafirisha hii bidhaa mpaka ikaja ikakufika. Kwa hiyo utamuomba supplier aichukue bidhaa ambayo umeinunua katika duka lake aipeleke katika warehouse, katika kituo cha usafirishaji ambacho wewe sasa utamchagulia. Tayari, mfano kama mteja ambaye pengine amenunua bidhaa Zanzibar lakini yeye yupo Kenya, akishanunua katika duka, supplier atahusika ama atajihusisha ama atalazimika kuisafirisha bidhaa ile ama kuchukua bidhaa ile kuipeleka sehemu ya bandarini ama sehemu ya airport, ambapo yule mwenyewe customer atakuwa ameshampa taarifa kamili huyu supplier wapi pa kuipeleka hiyo bidhaa kwa ajili ya kumfikia. Kwa hiyo hapa pia huwa tunampa supplier ada ambayo huwa sana tunampa kama ni nauli yake, manake ya kuchukua mizigo ile kuipeleka. Kwa hiyo gharama zote manake za kuchukua mzigo mpaka kufika katika warehouse, hii itamuhusu customer. Kwa hiyo pia huwa tunamlipa supplier kwa ajili ya kazi hiyo. Tukishatoka kwa supplier, yeye supplier kazi yake imekwisha, ameshauza bidhaa, ameshaipeleka katika vituo vya kusafirishia. Sasa ni muda wa kuja kumwangalia ni nani shipping agent. Tayari, shipping agent manake ni wakala wa usafirishaji. Shipping agent inakuwa ni kampuni, mtu ama tunasema taasisi ambayo imejiorganize, manake wamejiweka pamoja kwa ajili ya kusafirisha bidhaa kutoka katika sehemu moja ama kuitoa bidhaa kutoka kwa supplier kuileta kwa mteja. Tayari, kutoka kwa supplier kuileta kwa mteja. Tuliangalia katika kipengele kilichopita kazi ya supplier ama katika kipengele cha ada za supplier, tulisema supplier anaichukua bidhaa dukani anaipeleka katika warehouse. Kwa hiyo atakapofika katika warehouse, supplier ataikabidhisha bidhaa hiyo kwa shipping agent ambayo sana huwa ni kampuni hizi ambazo zinamiliki ndege na meli katika nchi tofauti. Kwa hiyo hapo shipping agent ataichukua bidhaa hiyo kwa ajili ya kuipeleka sasa katika sehemu ambayo supplier, tunasema customer ama mteja atakuja kuichukua bidhaa yake. Baada ya bidhaa kuiagiza na kumpa shipping agent sasa kuitoa kutoka China ama kutoka Uturuki ama nchi nyingine kwa ajili ya kuja kuileta Tanzania. Swali jingine la kujiuliza ni wapi bidhaa yako unaweza ukaipata? Yaani wapi ambapo unaweza ukapata contact na yule shipping agent ukakabidhiwa bidhaa yako na wao ukawapa zile fee zao ambazo tulizielezea. Sehemu ambayo ya makutano baina ya shipping agent na mnunuzi ama ndo tunamwita customer Ni katika vituo vyao katika nchi yako maalumu. Kwa mfano kama wale agents ambao tumewataja kina Shamwa ama kina Silent Ocean, wale wanazo ofisi zao katika mji wa Dar es Salaam pale, ambapo wengine kwa mfano kama kina amenichoka kidogo, lakini wapo baadhi ya shipping agents ambao pia wanasafirisha mpaka Zanzibar, wanasafirisha wanakuletea Zanzibar. Kwa hiyo unakwenda bandarini ikiwa hawana ofisi, ama unakwenda zako airport ikiwa hawana ofisi, wanakupa nambari zao pale, utakapofika wale wanakuwa mnawasiliana, kwa mtakuwa mnawasiliana pale airport mpaka mzigo wako utakapokufika. Au wengine wanazo ofisi pia, kwa hiyo utakwenda katika ofisi zao, utakwenda kuverify kama kuna fee pale, utakwenda utalipia kabisa. Baadaye utachukua mzigo wako kwa ajili ya kwenda kutia dukani, kwa ajili ya kwenda kuuza. Kwa hiyo hapo mchakato mzima wa usafirishaji kutoka China mpaka Tanzania ama mpaka Zanzibar utakuwa umekwisha, na kila mmoja atakuwa kapata chake. Supplier wa China atakuwa ameshapata fedha zake ama malipo yake ambayo ameyaweka mwenyewe, lakini pia mteja na yeye atakuwa pia ameshapata bidhaa ambayo aliyoitegemea, tena yenye qualifications sawa. Iwapo utakapoletewa bidhaa ambayo ina qualifications ambazo hukuziridhia, sizo mlizokubaliana wewe na buyer ama tuna wewe na seller, wewe na yule muuzaji ambaye tunazungumzia hapa ni supplier ambaye uliuziana naye kule China katika duka lake kule, pengine uliona katika Alibaba ama katika application nyingine, mkakubaliana qualifications, mkauziana, mkachat pamoja pale, akakuhakikishia kwamba hii ni qualifications yake fulani. Itakapokuja bidhaa baadaye ikawa ni kinyume, unaweza ukamshtaki katika management ya Alibaba, akakamatwa ama akazuiliwa na kuhojiwa vizuri, baadaye malipo yako yakarudi, au akakuagizia bidhaa nyingine, akakuletea bidhaa nyingine kwa gharama zile zile ulizozitoa. Kwa hiyo inakuwa ni juu yake. Kwa hiyo na wewe ile bidhaa utaiacha katika vituo vyao, itarudishwa katika sehemu husika, na wewe bidhaa yako ambayo itasafirishwa tena kutoka China utakuwa ushaipata. Asanteni sana kwa kunisikiliza.